Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kuelekea pambano la watani wa jadi, mechi kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakati Carlinhos akikosa Simba, Haruna Ninyonzima arejea, kiungo huyu fundi kutokea pale maeneo ya Rwanda. Basi karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kile alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga. Hapa namzungumzia Haruna Ninyonzima, mara baada ya taarifa ambayo zinaeleza kwamba Mapinduzi Balama Kipenseli huenda tukamuona hivi karibuni akirejea uwanjani. Sasa taarifa nzuri tena kwa mashabiki wa Yanga ni taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo fundi Haruna Ninyonzima, ambapo kiungo mshambuliaji wa Yanga Carlos Carlinhos anatarajiwa kukosa mchezo wa dabi ya Simba na Yanga utakaochezwa kesho, huku kiungo Haruna Ninyonzima akirejea kwa nguvu kwa vaa watani wao wa jadi klabu ya Simba. Carlinhos aliumia kisigino katika mazoezi yaliyofanyika hivi karibuni kwenye kambi ya timu hiyo Avistown iliyopo Kigamboni jijini Dar, kulikosababisha akose mchezo minne dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo Yanga iliweza kuchomoza na ushindi, na mchezo uliofuata ni dhidi ya KMC ambapo Yanga pia waliweza kushinda mchezo huo, na mchezo mwingine ni ule wa Biashara United, pia Yanga waliweza kuchomoza na ushindi, huku mchezo dhidi ya Gwambina uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Aidha, Ninyonzima ambaye alikuwa akisumbuliwa na malaria amesharejea tayari kwa kujiandaa na mechi ya watani, ambapo mchezo huo unafanyika siku ya kesho uwanja wa Mkapa. Daktari wa Yanga Sheikh Mngazija amesema kuwa hali ya kikosi hicho ipo vizuri, majeruhi wote wamekaa sawa akiwemo Haruna Ninyonzima. Nikimnukuu dokta huyo alisema kwamba Carlinhos ataweza kucheza mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba kwa kuwa yupo na kikosi kwa muda mrefu hajafanya mazoezi, lakini kiafya anaendelea vizuri, hivyo hata kuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Simba na kuwa hajafanya mazoezi. Ninyonzima yeye amerejea kikosini, ameshaanza mazoezi, yupo fiti, hivyo swala la kupangwa ama kutopangwa katika mchezo huo ni jukumu la kocha, aliweza kusema Sheikh Mngazija, daktari huyo wa klabu ya Young Africans, ambapo amesema jukumu la kupangwa kwa Haruna Ninyonzima lategemeana na kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Cedric Kaze, ambapo kocha huyu ameweza kuiongoza Yanga ambayo kwa sasa hivi inashika nafasi ya pili kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 22, kwa klabu ya Azam FC wenyewe wakiwa wamecheza michezo 10 wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 25, Yanga wakisimama nafasi ya pili michezo 9 pointi 23, wakati klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kushuka uwanjani mara 9 wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la ligi kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 19 kibindoni, na mshindi kati ya mechi ya kesho, ile mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, itaweza kumuonesha nani mbabe wa kuweza kusogea kunako nafasi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Je, ni Yanga au Simba wataweza kuibuka na ushindi kwa siku ya kesho, ambapo raundi ya msimu wa 2019 2020 klabu ya Yanga iliweza kuvuna jumla ya pointi 4 kutoka kwa klabu ya Simba, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kuishia kwa sare ya kufungana magoli 2-2, huku raundi ya pili klabu ya Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Bernard Morrison, ambapo kwa siku ya kesho ataweza kukosa mchezo kati ya Yanga Sport Club dhidi ya Simba.